أقبلت يا رمضان الخير مستبقا، والقلب يشتاق دوما أنت تروينا، يا درة الكون طاهر نبض خافقنا، فالجرح كب لنا.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd, faya ayuha al-ikhwa al-mushahidun al-akarim, uhayikum, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu wafuatiliaji wapendwa wa vipindi vyetu, biidhnillahi taala, katika muda huu wa takriban dakika 10 mpaka 15 tutaishi pamoja biidhnillahi taala tukiwa katika darsa zinazohusiana na funga na yote yanayohusiana na funga katika sunna, adab, akhlaq, mwenendo, tabia, muonekano, nguzo, makruhat, muharramat na mengineyo mengi ambayo Muislamu anayahitajia katika muda wake wa kawaida wa kufunga na kufanya ibada mbalimbali. Biidhnillahi taala tutasuhubiana pamoja kupitia kitabu chetu hichi cha Al-Mu'tamad fi fiqhi siyami wa zaka, kitabu chenye kauli zenye kutegemewa katika mambo yanayohusiana na funga na zaka. Na kwa hapa biidhnillahi taala katika muda huu sisi tutaangalia sana yale yanayohusiana na funga. Na kitabu hichi kama mnavyojua ni kitabu kimeandikwa na al-Ustadh Mu'tasim Ibn Said Al-Ma'wali, na yeye amejikita katika kutaja rai za mashekhe wawili wa zama zetu, Mwenyezi Mungu awahifadhi na atunufaishi kwa ilmu zao, Samahatu Sheikh Ahmad bin Hamad bin Suleiman Al-Khalili, mufti mkuu wa Usultan wa Omani, lakini pia fatwa au aqwali au rai zenye kutegemewa za fadhilatu Sheikh Said bin Mabruk bin Humud Al-Qanubi, ambaye yeye ni mwanachuoni bingwa wa hadithi wa zama zetu. Mwenyezi Mungu ambakishe na atunufaishe kwa elimu yake. Na mlango wa mwanzo kabisa ambao tunaanza nao katika halka hii ya leo biidhnillahi taala ni mlango unaohusiana na asiyam, funga. Na bila shaka jambo la mwanzo kabisa ambalo anaanza nalo binadamu ni kujua nini anachotaka kukifanya katika ibada ile anayofanya. Ikiwa sisi tunataka kufunga, ni lazima kwanza tujue nini maana ya kufunga. Tukishajua maana ya kufunga, hapo ndiyo tutaendelea na mambo mengine. As-saumu, as-siyamu lughatan, saumu kilugha, al-imsaku ani shay'i wa tarkihi. Kilugha maana yake ni kujizuia na kufanya kitu fulani na kukiacha. Na kwenye Qur'ani tunakuta maana hii pale Sayyida Maryam aliposema inni nadhartu lirrahmani sawma falan ukallima alyawma insiya, mimi nimeweka nadhiri ya kwamba nimefunga kwa ajili ya Allah subhana jalla jalalu, ai nimejizuia. Kajizuia na nini? Anasema falan ukallima alyawma insiya, leo sitamzungumzisha binadamu yoyote. Kwa hivyo Sayyida Maryam ameacha kuzungumza na watu, na kule kuacha kuzungumza au kujizuia kuzungumza na watu kunahesabiwa kwamba ni saumu, yani yeye alikuwa amefunga kunako kujizuia na watu. Hii ni saumu kilugha. Taban, katika maisha yetu ya leo hawezi mtu akajizuia katika mambo kama haya akasema nimefunga, kwa sababu Sharia imeliondosha neno hili katika kujizuia kwingine kote na imeweka katika vitu maalumu. Ama kisharia, saumu al-imsaku ani taami washarabi waljimai wasairi almufattirati min tului alfajri as-sadiqi ila ghurubi ash-shamsi biniyati at-ta'abbudi min al-layli. Kisharia saumu al-imsaku ani taami ni kujizuia kunako kula chakula, washarabi na kunywa kinywaji chochote kile, waljimai na maingiliano baina ya mke na mume, wasairi almufattirati na mambo mengine yote yenye kufunguza. Kama mtu akala majani japo kuwa si chakula, basi inafunguza. Au mtu akafanya maasiya, pia maasiya yanafunguza. Na jambo hilo min tului alfajiri sadiqi, tangu kuchomoza kwa alfajiri ya kweli, ila ghurubi shamsi, mpaka litakapozama jua, biniyati taabudi, akiwa na nia ya kufanya ibada kwenye hiyo funga, mina laili, mpaka kufika wakati wa usiku. Kwa hivyo utaona hapa kwenye hii maana ya funga kuna jumla katika mambo ambayo binadamu inapaswa ayazingatie. Jambo la kwanza ni kujua kwamba asaumu al-imsaku ni kujizuia anil mufattirati, na kila chenye kufunguza, ikiwa ni kula, kunywa, maingiliano na mfano wa hayo. Sawa, yote haya yanahesabiwa kwamba ni sehemu yake. Sehemu ya pili, min tului alfajiri sadiqi, tangu kuchomoza kwa alfajiri ya kweli. Na alfajiri ya kweli inakuwa ni baada ya alfajiri ya mwanzo. Alfajiri zinachomoza mbili, moja inakaa kwa upana, nao ni rangi kama ya weupe inayotokea upande wa mashariki, yani sehemu ambapo inapochomozea jua. Kwa alfajiri wakati ule inatokeza kwa upana, ile inakuwa sio. Halafu inakuja ya pili, nayo ni ile ambayo inayochomoza kwa urefu, hii ndio inakuwa ndio. Hapo mtu anakuwa tayari ameanza funga tena mpaka litakapozama jua, na aweke nia kwamba anafanya lillahi, kwa ajili ya Allah subhana jalla jalalu, ili asiwe amebaki na njaa pasina kuwa na jambo hilo. Kwa hivyo hii ndiyo maana ya funga ambayo Muislamu anaitekeleza katika maisha yake, sawa ikiwa ni ya Ramadhani au ikiwa si ya Ramadhani. Na kwa ajili hii basi ni lazima kujua aksamu saumi, vigawanyo mbalimbali vya funga, kwa sababu hizi funga zipo aina tofauti, sio kwamba funga zote ni za aina moja. Ndo akasema kwamba aina ya mwanzo kabisa ya funga as-sawmul wajib, ni funga ya wajib ya lazima, kasiyami Ramadhana, kama kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, wa siyami nudhuri wal kafarati, na saumu za nadhiri. Mtu akasema juu yangu kufunga kitu fulani siku fulani au siku kadhaa kwa jambo kadha wa kadha, inakuwa ni lazima. Wal kafarati, na siyamu za kafara. Wa saumi tamattu'i, na saumu za kwenye hija, ambacho ni tamattu, inatokea pale mtu anatakiwa afunge ili ipate kukamilika ile haji yake au umra yake, yani ile haji yake ya tamattu. Wa saumi jazai saidi fil haji, na funga ya malipo ya mtu ambaye atakuwa amewinda pale anapokuwa amekwenda katika hija. Hizi saumu hizi taban zingine tutakuja kuzieleza kama katika mlango wake.
Lakini kwa kuzijua tu kwamba zipo saumu ambazo zinahesabika kwamba hizo ni saumu za wajibu. Saumu ya pili katika aina za saumu ni asaumu almandub, nayo ni saumu ya sunna, kama mtu kufunga siku 6 katika mwezi wa Shawwal, au kufunga siku ya Jumatatu na Alhamisi kila wiki, au akafunga tarehe 10 na mwezi 13, 14 na 15 ya kila mwezi, basi anahesabika kwamba amefunga sunna au sunna saumu ya mandub. Na taban huu ni mfano na itakuja kuelezewa katika sehemu yake. Na ziko saumu ambazo zinahesabiwa kwamba ni makruh, ni karaha katika kuzifunga, kasiyami ayami tashriqi, kama kufunga mwezi 11, 12 na 13 ya Dhulhajji, ambao ni mwezi wa Dhulhijja, ambao wanasema ni kama baada ya Idi mosi, Idi pili, Idi tatu na Idi ya nne, basi ile inahesabika kwamba ni makruhu kufunga wakati ule. Lakini pia aina ya nne miongoni mwa aina za funga, asaumu almuharram, ni saumu ya haramu, kama mtu kufunga katika Idi mbili au kufunga yaumu shak. Wasayati khabaru jamii dhalika, na yote hayo habari zake namna gani ya funga hivi zilivyo tutazieleza Mwenyezi Mungu akijalia, kwani itakuja bayani yake. Kwa hivyo usifanye haraka ndugu yangu katika iman, ubaki pamoja na sisi daiman ili upate funga hizi kwa kituo biidhnillahi taala, tukianzia na funga za wajib, yani funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ila alhalqati taliya, nastaudikum Allah alladhi la tadhi'u wadai'u. Fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا باغي الخير هذا شهر مكرمة، فاصدح به خيرا يمحو الشياطين. طوبى لمن حقق الأفضال مجتهدا، تقوده لجنان شوقها فينا.